Mjomba.
Mjomba, mbona uko kwenye shamba letu?
Nipo kwenye shamba lenu. Wewe hujui hili shamba la nani? Ha?
Lakini
Hili shamba hili tumekabidhiwa sisi na marehemu baba yetu. Nyinyi mama yenu alivyofariki naye alikuwa nyinyi natakiwa mkalisi kwenye mashamba ya baba yenu huko. Nyinyi mnakuja shambani hapo unanizuia. Miaka yote mmelima, sasa nimerudi mwenyewe. Haya mashamba yote nalima, nyinyi hamlimi hata serusi moja, wewe na dada yako.
Lakini mjomba, hivi vitu tungekaa tungezungumza tujue ni namna gani ya kufanya. Huko sasa ni kujibinafsisha mjomba.
Unakaa uzungumze na nani? Nimekwambia hili shamba mimi nalilima mimi mwenyewe. Alafu nimeshafanya kazi kubwa mpaka sasa hivi. Unakuja tuongee kwa nikuachie wewe ulime. Mjomba, mimi mwenzio nimechanganyikiwa ujue. Umeelewa? Yaani akili yangu mimi hapa yani imevurugwa. Kwa hiyo sihitaji ugomvi mimi na nyinyi.
Lakini ni vitu vidogo, sawa? Ni vitu vya kuzungumza. Lakini sasa wewe huko mbona kama unafika mbali mjomba?
Nasema hivi, kwanza ondoka shambani, unacheleweshea kazi yangu.
Lakini mjomba, tungezungumza. Sawa? Tungezungumza tujue ni namna gani ya kufanya.
Nataka uzungumze na mimi, si ndio? Mimi nasema mjomba, ninapokuwa wewe mjomba. Mjomba. Ala? Mimi naongea na wewe unakuwa unaleta mambo ya kijinga. Mimi nitakufanya nitakufyeka hiyo miguu mikono yako hiyo. Nitakutoa kaushi sasa hivi hapa. Ala? Yaani mimi nahangaika shambani, shamba letu.
Gwe nikala muludete nikalange milima ya ukaya. Gwe nikala muludete nikalange milima ya ukaya. Gwe nikala muludete nikalange milima ya Kamata. Shika usiogope. Gwe nikala muludete nikalange milima ya ukaya. Gwe kala muludete nikalange milima ya ukaya. Kala muludete nikalange milima ya ukaya. Gwe nikala muludete nikalange milima ya ukaya.
Chukua hayo maji.
Naam.
Uende ukaoge. Na ukioga, usirudi hapa wala usiangalie nyuma.
Naam.
Sikudai chochote. Pesa yangu utanipelekea pale utakapoona mafanikio. Unaponyanyuka hapa, chukua hayo maji, kaoge pale njia panda na usirudi. Sina shida ya kukudai chochote.
Sawa. Sawa.
Lakini utakapofanikiwa, unaleta shukrani yangu.
Sawa.
Na wewe ongozana na mwenzako.
Sawa.
Hakuna kuangalia nyuma.
Haya.
Agwe chiboko chikalanga meji milima ila ilahi. Chiboko chilawaga meji chitunda chila ilahi. Gwe chiboko chilawaga meji chitunda chila ilahi. Chiboko chilawaga meji chitunda chila ilahi.
Na kulikoni mapema namna hii nyumbani kwangu, una shida gani?
Mjomba, samahani.
Bila samahani.
Mimi na Joel sasa hivi tuna utofauti kidogo.
Tofauti gani?
Ilikuwa hivi. Joel, mbona nakuita afu usimami? Sijakuzoea hivyo.
Hivi Agata, unataka nisimame ili nione ujinga uliokuwa unafanya, si ndio?
Ujinga gani sasa?
Hivi Agata, wewe unanichukuliaje mimi? Mchana kweupe sasa hivi unatoka ndani kwa mwanaume.
Joel, mimi mama kanituma mzigo tu hapo.
Kakutuma Mwanaume yuko kifua wazi. Sasa hivi unaniambia kakutuma mama, kakutuma mzigo gani wewe? Nisikilize nikwambie Agata. Hizo tabia mimi nazifahamu. Sawa? Huwezi ukanichukulia mimi hivyo, malaya wewe.
Joeli, lakini Joeli.
Nikukimbile lakini mbona bado unaenda? Nilijitoa moyo wangu lakini bado unakataa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mjomba.
Hivi Joeli ana matatizo gani? Hivi ninavyoongea mguu nimetoka kupalangana naye sasa hivi hapa Joeli. Na wewe unakuja kuleta shida za Joeli. Sawa, nimekubali mjomba ni mama. Nimekubali. Na jambo lako hili mimi nitazungumza naye Joeli. Kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa eh? Sitaki uwe na shida. Kama vijana na matatizo gani lakini eh? Mjomba una kasoro gani wewe? Lakini sio mbaya. Haina shida. Ila naomba uingie ndani hata kidogo utengeneze uji unywe mjomba.
Asante mjomba.
Uji kidogo uingie hata ndani. Kweli? Sasa ina shida mjomba. Haya mjomba. Ana matatizo gani Joeli? Lakini hainihusu.
Wewe. Haya, mbona heka heka mbio mbio saizi asubuhi asubuhi? Unatoka wapi?
Dada, mimi hapo unavyoniona natoka shamba. Lakini leo cha ajabu nimemkuta mjomba kwenye shamba letu. Sasa nikawa namuuliza imekuwaje, mbona leo uko kwenye shamba letu? Akaniambia mimi niko kwenye shamba langu na napalilia mazao yangu na nyinyi tafuteni shamba lenu mpalilie. Nikashindwa kumuelewa. Nikamwambia basi mjomba, hivi ni vitu vya kawaida, tukae tuzungumze. Akaniambia nenda kaongee na ndugu yako, ili shamba kuanzia leo haliwahusu.
Jamani.
Hivi mjomba anatuchukuliaje sisi? Leo hii mimi mjomba ni wa kunifukuza na panga kweli? Mjomba mimi anataka kuniua.
Na mjomba lile shamba yeye halimuhusu. Lile shamba tulipewa sisi na marehemu mama yetu. Haya, yeye na lile shamba wapi na wapi? Yes, ana shamba lake. Au anatafuta sisi ubaya?
Dada, basi kama ni shamba angesema tungemwachia.
Sikiliza. Mjomba, mimi nitampigia simu na nitaongea naye. Aje hapa tukae tuyaongee haya mambo yaishe. Mimi mambo ya vita siyataki kabisa. Mambo ya kuvurugana akili sasa hivi mimi sipendi. Tuongee tu ili swala liishe, watu wakae sawa.
Basi sawa.
Nenda ndani kapumzike.
Mambo vipi rafiki yangu?
Poa, mambo vipi?
Kwema.
Fresh.
Fresh habari za siku.
Kama kawaida. Watu tupo, harakati za hapa na pale, si unajua.
Sawa sawa.
Naona adimu kiaina.
Bwana ni majukumu tu. Mimi nimeona kwamba nipitie kwa rafiki yangu nikusalimie kama ilivyo kawaida.
Hamna noma, si tupo.
Sawa sawa.
Tupo.
Basi ngoja mimi niingie hapa kazini. Maana ni muda huu wa kazi.
Basi sawa rafiki yangu, si tupo.
Ah, sawa. Ah, ila samani kidogo nisahau kitu ambacho muhimu sana. Nimekutana na shemeji yangu Agata, akanieleza chanzo cha kutokuelewana kwenu, hivyo nikajisikia vibaya mno, maana kaongea kwa hisia yakana kwamba sasa hivi amani yeye hana kabisa.
Labda nikuulize kitu rafiki yangu.
Waweza kaongea.
Hivi kwa muda ule, labda hata mimi ingekuwa wewe, wewe ungekubaliana na jambo hili?
Kwa rafiki yangu, nikupe ushauri kitu kimoja, kwamba ni mambo mangapi ambayo tuliyoyafanya mimi na wewe. Kumbuka
Mambo mengi.
Sasa itakuwa hili jambo moja tu hata kama ikiwa kafanya ushindwe kumsamehe.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa.
Umeelewa? Basi fanya kadri ya uwezo wako.
Nimekuelewa na
Niambie Dajina.
Safi vipi?
Safi.
Naendelea.
Huku tunaendelea salama kabisa. Umepotea?
Hamna, mimi nipo. Sema mambo mengi. Yaani ukiamka asubuhi unashika hili, unashika hili, unakuja ushangaa jua lile lina.
Yaani hata mtaani huonekani kabisa.
Ah, kwa kweli haka uko mtaani na mambo yangu mimi kibao.
Dada, mimi nadhani nataka niondoke sasa hivi.
Wapi?
Nataka niende kwenye biashara yangu. Nazidi kuchelewa, muda unazidi kwenda.
Wewe, nimeongea na mjomba kwamba anakuja. Tuliongea hili swala liishe.
Sasa mjomba anazidi kuchelewa.
Hivi ukiondoka halafu hili jambo hatujalimaliza. Hivi unaona litakuwa limekaa sawa kweli? Pumzika, tuongee swala liishe, mambo yao yameisha, kila mtu anajua ratiba zake. Huko utaenda kazini. Pumzika, usubiri mjomba.
Ah, mada je, mimi wacha nikuache kwanza. Mwajuma, si unajua leo siku ya marejesho eh? Basi kwa mimi ngoja nikuache hapa niende hapo mara moja.
Basi haina shida.
Ah, sawa, kwa heri.
Haya, tutaonana.
Haya, sawa.
Haya.
Sasa unacheka nini?
Mjomba leo umezidi umri umesha.
Nimekuja hapa tuzungumze au nimekuja hapa mnicheke?
Hapana mjomba.
Si unaona unaleta dharau mjomba.
Mjomba sio kwamba analeta dharau.
Mjomba unaleta dharau mjomba.
Mjomba mambo ya
Ah, afadhali nimewaona wote na mjomba. Jamani, nimekuja kutoa taarifa kwamba kuna mdogo wenu ameanguka pale barabarani.
Wapi?
Ana hali mbaya. Viki pale barabarani. Twendeni tukamsaidie kwa pamoja.
Tangu ulivyotuacha mpaka sasa, yaani sioni mabadiliko yoyote, hali iko vile vile.
Lakini sana usiwe na wasiwasi dadangu. Najua mdogo wetu atakuwa sawa na tusubiri majibu ya dokta tuone anasemaje.
Sawa, tusubiri.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Nyie ndio mwenye mgonjwa anayeitwa Viki?
Ndio.
Sasa hivi mgonjwa wenu anaendelea vizuri, nimempa dawa anaendelea vizuri, ila katika kwenye vipimo vyangu sijaona ugonjwa wowote. Ila mida ya saa 10:10 mnaweza mkaruhusiwa mkaenda na mgonjwa wenu. Na huko mwingine nyumbani nitawapa dawa mwende nazo, mtampa kwa wakati. Hizo dawa nitawapangia muda, mtampa kwa wakati. Mmesikia? Na chakula ale cha kutosha.
Sawa?
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mimi nashukuru kwa ajili ya kunisikiliza. Nzuri, nadhani leo siku ya pili nakutana na wewe, si ndio? Nashukuru sana kwa kunisikiliza na kusimama kwa ajili ya kusikiliza hichi ninachotaka kukuambia. Kiukweli tangu siku ile ya kwanza tunakutana pale kwa jomba zangu, nilichanganyikiwa na wewe sana.
Kivipi? Bado sijakuelewa.
Yaani nimezunguka hapa nimekutana na wasichana wengi sana, lakini wewe hakika ni mwanamke mmoja mrembo sana. Mimi hapa kwa jina maarufu wananiita mjomba. Mbele huko naweka kisema. Napenda sana kuzungumza na watu vizuri. Wananijua sana wanakijiji hapa, lakini pia ningependa fursa hii niweze kushirikisha na wewe mwenzangu wa karibu ubavu.
Samahani mjomba, bado sijakuelewa. Unamaanisha kitu gani?
Nataka uwe mpenzi wangu.
Kwa ndio hicho ambacho umenisimamishia hapa, si ndio?
Yeah.
Kwa umezunguka kote huko umekuja kuniona mimi.
Yaani nimejikuta tu moyo wangu uko hivyo automatic, kwa hiyo najaribu kukuelekeza kama utakuwa hutujali basi naomba uweze kunipa nafasi.
Kwa kweli sina jibu sahihi la kukupatia nimekubali ama nimekataa. Lakini tutaonana siku nyingine.
Sawa kweli.
Ndio.
Sasa basi kitu kimoja. Fanya hivi, hebu nipatie namba zako za simu.